Naam, karibu tena katika Clouds 360 ya Clouds TV baada ya kupata maneno mazuri sana, na tunasema kwamba safari ya ahueni inazidi kuendelea kutoka Tigo. Muda ule alikuwa anazungumza pale mwanzoni kuhusiana na masuala ya ahueni, na tukasema kwamba ahueni ipo inapatikana. Ni kwamba ni majuzi tu tumepata ahueni katika swala zima la nishati ya mafuta, ambapo kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameliweka wazi kuna tozo kama 8 zimeondolewa. Kwa kidogo kuna ahueni kubwa sana. Manake kutoka katika ongezeko la 12 shilingi mpaka, yani kutoka 145 shilingi kurejea mpaka kwenye 12, ni kwamba ahueni imepatikana sana. Lakini pia ahueni katika mawasiliano, katika utunzaji wa akiba. Tigo alikuwepo hapo, amezungumza na Kija Yunus uzuri sana. Mimi mke wangu mwenyewe Mama Ethan ameniambia bana, nimewaelewa sana jamaa kuhusiana na kibubu. Sasa mambo yote haya maisha tunayozungumza ni kwamba bila kuwa na kitu fulani ambacho kinalainisha ubongo na kuweza pengine kukupoza na machungu, maisha ni harakati siku zote.
Yeah.
Na ndio maana tunakuwa na burudani za muziki, zipo bendi, vikundi na vitu kama hivyo. Lakini sports ni kitu ambacho kama kisinge kuwepo, hebu jaribu kutafakari, tungekuwa ni binadamu wa aina gani?
I say, na ni kitu ambacho ni uzuri wake tofauti na vitu vingine ambavyo wenyewe wanasema ni vya kutengeneza.
Eh?
Unajua wenzetu huko katika mataifa yaliyoendelea wana create michezo kila siku. Utasikia kuna mchezo wa kuogelea sijui na kufanya nini, kuna mchezo wa nini, lakini sports ni mchezo ambao ni natural. Mtoto anapofika miaka 7 tu 8, yeye mwenyewe akitoka shule, kuna muda anajikuta anatoka anavua shati lake la shule, anaingia mtaani, anaenda anacheza.
Yeah.
Hasa mpira wa miguu. Haijalishi uko katika ngazi gani ya uchumi kwa maana ya maisha.
Ni kweli kabisa.
Mnakutana kwenye uwanjani wote. Kama ni kiwanja cha kijiji basi mtakutana na mtoto wa mjumbe, mtoto wa serikali za mtaa, mtoto wa mvuvi, mtoto wa nani.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sehemu kubwa ya maisha.
Ni kweli kabisa, tupa tupa. Na ndio maana unakuta kwamba mchezo wa soka, michezo iko mingi, lakini hebu tuzungumzie soka kama ambavyo ume highlight kidogo.
Naam.
Ni kwamba ni mchezo ambao unaiunganisha dunia.
Yes.
Unaposikia kombe la dunia ukubwa wake na uzuri mwakani inafanyika nchini Qatar, unaweza kama unapima na kuelewa kwamba kwa nini inafanyika Qatar na kwa nini haikufanyika sehemu nyingine. Of course huwa kuna mchakato, lakini unaona namna gani jinsi ambavyo dunia ina rotate na kuunganika katika engo moja.
Yes.
Sasa kwa hapa nyumbani Tanzania, soka ni mchezo ambao umekuwepo kwa miaka mingi sana.
Sawa.
Nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia mchezo wa soka kwa siku nyingi sana, alikuwa ananipa historia ya uwepo wa klabu za Simba na Yanga, Coastal Union, sijui na African Sports, Pamba, sijui Red Star, Pan Africa, Maujenzi Rukwa huko si vitu gani.
Pan African.
Of course zingine zimekuja majuzi, lakini hiyo ni development ambayo inaonyesha kwamba mpira unakuwa siku hadi siku, lakini kikubwa ni kwamba kuna ule uasili wake ambao unabidi ubaki. Leo katika 360 tuko na bahati sana ya kukutana na kaka yetu mwanasoka wa zamani, lakini ni mdau mkubwa ambaye amelishikilia shirikisho hili kwa mafanikio makubwa sana.
Sana.
Lazima hilo tuliseme wazi. Kaka yetu Wallace Karia. Kaka Wallace, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Na nafikiri mimi na bahati siku ya leo kwamba tumekaa pamoja katika set ya TV, hata tupatupa kama sikosei kwamba utatu kama huu.
Ya kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la faraja, tupige pige story kidogo, maongezi si magumu sana, lakini zaidi kuelezea tu machache ambayo mdau anaweza akafuatilia.
Sasa
Wallace Karia ni kaka yetu ambaye ni rais wa shirikisho la soka nchini TFF. Tuongee katika ngazi ya nchi kwanza. Hongera kwanza kaka kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa TFF. Ni faraja kwetu sisi wa Tanzania. Lakini kuchaguliwa kwako tena kuna maanisha nini kwenye utendaji wako? Hebu tuanzie hapo tu kidogo. Hatutaki tupige pige story nyingi sana. Kwako ina maana gani? Hongera sana.
kwanza hongera sote, lakini pia tupongeze mpira wa miguu Tanzania kwamba bado una bahati. Niseme tu kwamba kwanza nawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu walionyesha imani kubwa kwangu. Kutokana na katiba yetu kuna taratibu mbalimbali, kuna na masuala ya kupata udhamini au tunaita endorsement. Nilipata endorsement za kutosha, lakini na wengine walikataa kutoa endorsement kwa wengine wakisema kwamba hawaoni mtu mwingine wa kumpa endorsement ambaye wanaona kwamba anaweza kwa kipindi hiki, bado walikuwa na stahili mimi niendelee kuwepo. Kwa hiyo nashukuru, ingawa kulikuwa na kelele nyingi, lakini hatimaye ni michakato yote yanakuwepo mambo kama hayo na ilikwisha.
Ndio.
Tunakwenda kwenye awamu nyingine, na niliwaeleza vitu ambavyo Nilidhamiria kufanya wakati naingia na sikuwaangusha, vilifanyika na vingine tukawa tumeviweka sawa, ina maana vimeisha, lakini kuna vingine bado vinatakiwa viendelee na kuna vingine vimefanyika lakini bado vinatakiwa vifanyike kwa utaratibu mwingine kwa sababu ya mabadiliko ya sayansi, teknolojia na hali halisi ya maisha. Kwa hiyo wamenipa ridhaa hiyo, na mimi niahidi tu kwamba nitafanya, na nina mengi ambayo nimepanga kuyafanya, kwa sababu kuna yale mengine ya msingi ambayo yalishafanyika yataendelea kusimama ili mpira uchezwe na ili ikiwezekana tufike kule ambapo tunaona tunastahili kuwepo.
Hongera sana.
Asante.
Ulivyoikuta TFF ya kipindi kile na sasa umechaguliwa tena kuwa rais wa shirikisho. Hiki ni kipindi kipya kuanzia hapa ambapo umechaguliwa katika miezi ya karibuni kwenda mbele. Tuanzie pale ulipochaguliwa kurudi nyuma mpaka shirikisho ulipolikuta. Hali ilikuwaje na sasa unafikiri unaonaje wewe ukiwa pale ofisini? Unasikia fahari gani pengine kwa kipi?
Kwanza niseme kwamba mimi kama mimi naweza nikasema vile ninavyoona, lakini nyinyi na wadau wengine ndo ambayo mnaweza mkawa yani asesa wazuri wa kusema kwamba kimefanyika hiki na mabadiliko gani yametokea. Nadhani mnayafahamu na mnaona. Labda vitu vichache tu. Zamani sisi kushiriki mashindano ya kimataifa ilikuwa ndoto.
Ndoto.
Tulikuwa hatua za awali chali tushaondoka.
Chali.
Lakini pia sisi tuliamua hilo tuondokane nalo kwa kuhakikisha kwamba tunashiriki kila mchezo ambao, kila mashindano ambayo yanatakiwa kushiriki ambayo yanastahili kwenye mpira wa miguu. Zamani nakumbuka mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia nishakuwa mjumbe wa mkutano mkuu siku nyingi. Kutokana na kuangalia rasilimali tulizonazo, ilikuwa tunachagua tushiriki hiki,
Du.
under 17 tusicheze, tutacheza under 20, au tucheze under 17, under 20 tusicheze. Sasa sisi tulivyokaa tuliona kwamba mwendelezo lazima, ili uweze kufanikiwa lazima ushiriki kila kitu. Mwanzoni inaweza kawa darasa, lakini baadaye sasa ukishakuwa mshiriki utakwenda unakuwa mshindani. Hilo tumefanikiwa kwa sababu mashindano yote tunashiriki. Lakini pia ili uweze kushiriki mashindano haya kuna gharama, kuna rasilimali inahitajika. Je, hawa watoaji wa rasilimali aidha wanatoa kikanuni au ambao unazungumza nao itakuwaje? Kwa sababu hata wakati naingia mashirikisho makubwa ambayo yanatupa ruzuku yalizuia ruzuku kwa nchi yetu kwa sababu kulikuwa na matatizo ya usimamizi wa fedha.
Du.
Kwa hiyo ruzuku ile tukatengeneza yale mahitaji au matakwa ya governance, financial discipline, financial management, tukayarekebisha.
Ndio.
Kwa hiyo tukaaminiwa sasa. Tukaaminiwa, FIFA wanatupa hela, wanatupa hela ya operation ingawa haitoshi, ni ndogo. Wanatupa hela ya maendeleo ingawa pia ni ndogo.
Ba.
Ndio.
Na ndio maana mimi kwa upande wangu niko kwenye support ya kombe la dunia kila baada ya miaka miwili, kwa sababu hiyo miaka minne ndo tunapata hela hiyo, tuna accumulate kwa ajili ya kufanya maendeleo. Kwa kufanya miaka miwili tutakuwa na maendeleo zaidi ya mpira. Kwa hiyo sisi tukabidi tuongeze timu zetu kwenye ligi ili wachezaji wetu wacheze mechi nyingi, wenzetu wakicheza FIFA Days zile, sisi tunaendelea na ligi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tumebaki na ligi yetu,
Tumejifungia.
Tumejifungia, tukawa tunaipenda tu ligi yetu, na ikawa na mambo ya ajabu ajabu, hata mpira hatupendi. Tukaongeza na timu mpaka zikafika 20. Lakini tulivyoingia tumeona tumepata mafanikio, tukarudi tena. Sasa tupunguze timu. Kalenda inatubana. Sasa hivi tunashiriki World Cup, AFCON, Zamani sisi hatuko kwenye hizi stages za World Cup qualifier. Lakini vijana, hamna mashindano ya vijana ambayo hatuja qualify. Timu zetu za wanawake zinafanya vizuri, kwa tukaamua sasa tupunguze timu ili kalenda yetu iwe sawa. Ingawa kuna mitazamo mingine kutoka kwa nyinyi waandishi, mnasimama kabisa kwamba wameambiwa wapunguze timu na Voda. Sasa Voda kaondoka, mbona bado nimepunguza? Kwa hiyo ni mipango yetu. Kwa hiyo yote haya ni vitu ambavyo tulikutana timu ya watu ambao walikuwepo siku nyingi kwenye mpira, na tulikuwa na uchungu na tulikuwa na maono fulani. Kwa yale maono tumeyatekeleza kwa pamoja, mimi nikiwa kiongozi wao.
Safi sana. Wakati unakwenda katika zoezi la kupigiwa kura ili uendelee kuwepo katika nafasi ya urais wa shirikisho la TFF, kuna vitu ukiachana na mambo ambayo umeyafanya kwamba ni achievement ambayo ni kama mimi rais nilipokuwepo hapa tumepata kama ambavyo umetuambia, ni vitu gani ambavyo pengine ulivizungumza na kushawishi wapiga kura kwamba na mkinichagua tena kuendelea kuwepo hapa kuna 1 2 3 nakwenda kuvifanya?
Kwanza sisi wakati tunaingia nilikuwa na ilani yangu ilikuwa inaitwa Karia First 11. Baada ya kuingia, kawaida ilani ile ya rais, na ndio maana hata kwenye uchaguzi wakati huo tulikuwa na wajumbe wa kamati watendaji wanagombea, kulikuwa na makamu anagombea, kila mmoja akenda na ilani. Hivi mtakapoingia pale mtatekeleza ilani gani? Kwa ilani yangu ile tulibadilisha ikawa mpango mkakati, ingawa na baadhi ya vitu niliangalia vingine ambavyo vilikuwa viko kwenye ilani yangu na wenzangu walikuwa wanagombea nao wakati wa nyuma walikuwa na vitaji. Kwa hiyo nikavibadilisha kuwa kwenye mpango mkakati.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukawa tunatekeleza mpango mkakati ambao tumeanza 2018, unatakiwa uishe mwaka 2022. Na niliwaambia mimi naendelea na mpango mkakati ule wangu kwa sababu kuna vitu hiki kimefanyika, hiki kimefanyika, lakini kuna vingine vya mpango wa muda mrefu. Kwa mfano miradi ya Kigamboni na Tanga ni ya muda mrefu ambayo ita overlap kwenye kipindi changu cha uchaguzi. Kwa hiyo nitaendelea nayo kuikamilisha. Halafu mwaka 2022 tutakaa tufanye mapitio ya mpango mkakati wetu. Kipi tumekamilisha, kipi bado, kipi tunaendelea nacho, kipi tunakiboresha kutokana na mabadiliko yanayotokea.
Kipi bado?
Kwa hiyo
Kigamboni Mheshimiwa Rais, samahani kidogo. Kigamboni na Tanga, kabla sijampisha mwenzangu James Tupatupa, kwa mtu ambaye ndo kwanza nasikia Kigamboni na Tanga kuna kitu gani?
tunajenga technical center au soccer center.
Ndio.
Plani zetu zile ni za muda mrefu. Isipokuwa awamu ya kwanza kutokana na mkandarasi ambayo tumemkabidhi, tunajenga training block ambayo itakuwa na jengo moja ambalo aidha unaweza kupata madarasa manne au mawili au moja kutokana na ujenzi wake utakavyokuwa. Tunajenga administration block, tutajenga na hostel dormitory. Kwa nini hostel na dormitory? Dormitory ni kwa vijana under age ambao wanatakiwa wakae kwenye dormitory ambayo ina chumba kimoja, wanaweza kukaa wanne, lakini pia sio self, then ina maana ina sehemu za kwenda bathing, nini, laundry, unakwenda one side unakwenda kufanya kama vile wanavyokaa kwenye shule za sekondari. Lakini upande mwingine kutakuwa na hostel ambayo itakuwa ni chumba kama 3 star hotel ambacho weza kitakuwa na double bedroom itakaa pale, au kama ni timu itakuwepo za vijana, wachezaji watakaa huko na viongozi watakaa upande huo. Na ile hostel ina accommodate watu 90, hostel moja. Kigamboni nataka tujenge 12, tumeanza na moja. Tanga nataka tujenge 6, tumeanza na moja. Lakini kutakuwa na viwanja. Awamu ya kwanza kutakuwa na viwanja viwili, kimoja cha nyasi za bandia na kingine nyasi za kawaida. Lakini baadaye kuna viwanja vingine viwili vya nyasi za kawaida, natural grass.
Okay, safi sana. Lakini sasa sorry tu hapo hapo kwenye swala la nyongeza. Karia watu wanajua anatoka Tanga. Yaani kwa sababu wewe unajua ni mtu mkubwa, rais wa shirikisho, ni kwamba kila mtu anajaribu hivi Karia ni nani?
Watu wengi nafikiri kwa idadi kubwa wanafahamu kabisa kwamba Wallace Karia asili yake ni Tanga, ni mtu wa Tanga, au pengine ndio maana akapeleka kituo hiki Tanga. Kwa nini kisije kuwa kule Karagwe au kisiwe pengine Tunduma, vitu kama hivyo. Hili likoje?
Kwanza ndio maana nawaambia ndugu zangu waandishi, tunapokaa tunapozungumza au tunapotoa taarifa ni vizuri muwe na kumbukumbu.
Mm. Mm.
Hamna library nyinyi za kumbukumbu.
Mm.
Kiwanja cha Tanga kile kilipatikana wakati wa Mzee Tenga, ingawa wala sio siri, mimi ndio niliotoa taarifa kwenye kamati ya utendaji kwamba kuna eneo potential inaweza likatufaa.
Mm.
Kwa Mzee Tenga akatuma watu wake, hasa alimtuma kaka yangu Mtemi, amekwenda akarudi, akamwambia Mzee Tenga kile kiwanja tukakichukua. Lakini wakati wa mkutano mkuu unafanyika Tanga, ambapo bahati mbaya mimi wakati huo mimi ni mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, wakati mkutano unafanyika kulikuwa na ziara ya waziri mkuu, kwa hiyo sikuweza kwenda kwenye mkutano mkuu.
Mm. Mm.
Lakini kama mnakumbuka, TFF iliweka jiwe la msingi rais akiwa Malinzi, na lile jiwe la msingi aliliweka Mama Mantuma Hiza akiwa mkuu wa mkoa wa Tanga, na plani ya ndugu yangu Malinzi ilikuwa kujenga uwanja.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hao ni watangulizi wangu. Mimi nifuata, nilichofanya tu mimi ni kubadilisha.
Mwendelezo pia.
Badala ya kujenga uwanja nikafikiria kuna uwanja wa Mkwakwani, Tanga mji mdogo, mimi sidhani kama tunahitaji kiwanja kikubwa kama hivyo, kwanza yenyewe Mkwakwani kapasiti yake inatosha.
Yeah. Mm.
Kutokana na exposure yangu kutembea, nikaamua nitengeneze technical centers ambayo itakuwa ni vituo vya michezo, lakini kutakuwa na kiwanja, baadaye tutakiboresha, labda tunaweza tukacheza ligi kuu.
Okay. Sawa sawa.
Na ile ilikuwa ni hela ambayo ilikuwa ije seko ile ya nyuma kipindi cha ndugu yangu Malinzi, ambayo hela FIFA hakuweza kuileta.
Mm.
Lakini baada ya Rais Infantino kuja hapa aliahidi serikali kwamba ataleta hizo hela. Na Kigamboni ni seko ya huu uongozi wangu, hela ambayo itakiwa ije.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nataka niboreshe Karume, lakini pia tuboreshe na viwanja.
Mm.
Lakini kukatokea politics na viwanja nini, lakini pia nimshukuru ndugu yangu Makonda akanipa kiwanja Kigamboni kwa kushirikiana na serikali ya wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo tukaamua kwamba Karume tena nisiparekebishe, nitengeneze mpango mwingine na ile hela ya viwanja, kwa sababu bado nilikuwa naona michakato inakwenda haiishi.
Mm.
Tukaamua kujenga tena kituo cha Kigamboni.
Mm.
Vitakuwa vimefanana, kila kilichoko Tanga kitakuwa Kigamboni, isipokuwa Kigamboni itaendelea zaidi kwa sababu tunataka baadaye ni senta kubwa ya kuaccommodate mikoa karibu yote ya Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara na visiwani.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Mheshimiwa, kwanza najua umepokea pongezi nyingi sana kutoka kwa watu tofauti kwa mkataba wa jana wa NBC kwa maana na TFF wa udhamini wa ligi yetu. Hongera pia kutoka Clouds 360 kwanza.
Asante sana, hongera sote. Lakini pia
Mm.
Asante sana. Lakini pia kama ambavyo wewe ni mwanamichezo, watu wengi wamekuwa baada ya mechi kuchezwa, labda Taifa Stars na Benin, kesho yake asubuhi ama usiku, kuna watu wanakuwa wanafanya highlight kidogo kwa ajili ya kuwaelezea wasikilizaji ama watazamaji kwamba mechi ilikuwaje, ilishirikisha nini na nini na nini na nini. Kama itakupendeza, ungetusaidia kufahamu highlight ya mchakato huu wa udhamini ulivyokuwa, kama kuna mwingine alihitaji tenda ilikuwaje na vitu kama hivyo.
Mm.
Asante sana, karibu.
kwanza niseme sisi kama shirikisho,
Naam.
kwa maana ya ligi zetu sisi huwa tunakuwa na wadhamini wa ligi, title sponsor, ambaye kwa sasa huyu ni watatu toka tuanze ligi yetu.
Naam.
Ilikuwa TBL kwa bia yake ya Safari Lager, tukawa na Vodacom, tukawa
Mm.
NBC.
na huyu NBC, na tuna broadcasting pia ambapo tuko kwenye TV na baadaye tuko kwenye na redio pia.
Yes.
Sawa sawa.
Sema kweli ya masuala ya kutangaza hatukutangaza kwa sababu inabidi sasa tutafute headhunt, watu hawako interested.
Okay.
Kutangaza watu inakuwa shida, inabidi kama vile kwenda sasa nyumba kwa nyumba.
Mm.
Ba mimi na product yangu hii, unaonaje?
Mm.
Kwa tunakaa tunajadiliana. Na ndio hata tulivyofanya kwa Vodacom, kwa TBL.
Mm.
Tuliwaomba na tukaeleza kwamba how potential ligi yetu ipo na inaweza ikanufaisha vipi kibiashara. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo na tumefuata watu wengi tu. Mimi binafsi na kampuni zaidi ya 5 nimekuwa nazungumza.
Mm. Umeingia kazini.
Wengine wanakukatisha tamaa, wengine wanazungumza maneno mabaya tu, lakini nashukuru tumeenda vizuri na ndugu zetu wa NBC, na kulikuwa na michakato mingi tu, hiki fanya hivi hivi nini, tunaendelea. Saa ingine unafika mahali unakata tamaa, lakini kama mlimsikia CEO alisema anashukuru kwa uadilifu ambao tumeuonyesha. Tulinyamaza kimya tu.
Mm.
Baadaye tukafikia kwenye makubaliano. Hata wakati ligi inaanza tayari tulishakuwa tayari tumekubaliana, lakini sasa kutokana na ile ni kampuni na shareholders wengine ni wa nje, kukawa na michakato ya kucheki masuala ya governance ambao walikuwa wanatupekua tena sisi viongozi, ambao ndio akatuchukua
Ndio.
Uadilifu.
uadilifu, akatuchukua muda mrefu. Kwa hiyo ndio tukaja hatimaye baada ya kuchezwa raundi mbili, kwa maana ya wiki moja baada ya ligi kuanza, tukaja sasa official kumtangaza jana.
Mm. Sawa sawa. Naweza nikakutana na mtu kutoka Spain labda, kwa sababu tunazunguka, akaniambia bwana mdogo, tupatupa na mzigo, au nikakutana mtu kutoka Seychelles, nataka kuwekeza kwenye ligi yenu ya Tanzania bara. Na wewe ukiwa kama mdau kwa maana ya sports analyst ama pundit, ni atakaponiuliza ligi yetu ya Tanzania bara ina thamani gani, pengine naweza kumjibu nini?
Ujue inategemea na wewe unayeulizwa unatufahamu vipi.
Mm. Yes.
Sawa?
Mm.
Lakini na mimi kwa mfano mimi sasa hivi nikikwambia thamani yangu mimi unaweza ukaichukua ukajumlisha mkataba huo wa Azam, ukajumlisha mkataba wa NBC, ukajumlisha mkataba wa TBC,
Mm. Yes. Mm.
Lakini pia na vitu vingine kama goodwill iliyoko kwenye bodi ya ligi na TFF, ukaja ukaifanyia tathmini ukajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo roughly unaweza kuangalia kwamba ni zaidi ya kiasi gani.
Pata. Okay.
Kwa hiyo inategemea, na mimi niseme tu kwamba sisi wenyewe tunajua tuna thamani gani.
Yes.
Lakini pia inategemea na jicho la yule anataka kuwekeza na huyo ambaye anazungumza naye kwa mtazamo anafahamu.
Mm. Mm.
Inawezekana mwingine akatupa thamani kubwa sana, mwingine akatupa sana, lakini na sisi wenyewe kwa utaalamu wetu mdogo tu ukijumlisha hiyo unaweza kuona kwamba thamani gani.
Yes.
Lakini tuna thamani yetu pia unaweza ukaenda pia kwa vilabu ambavyo tunavyo, potential ya vilabu vyetu.
Mm. Mm. Yes.
Sisi kwenye ukanda wa kusini ya Afrika tuna vilabu ambavyo ni potential, ambavyo vina thamani, vinaongeza thamani ya ligi yetu bila sisi wenyewe kujua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano juzi kuna wakati nilikuwa niko Burundi au Rwanda, Simba na Yanga wamecheza.
Mm. Yes.
Nilikuwa niko Nigeria.
Mm.
Kukapatikana hela ambayo tulipiga hesabu na wale walikuwa wananiuliza ilikuwa ni zaidi ya dola 250,000. Mechi imepatikana, ikawa wanashangaa.
Mm.
Hii mechi ya juzi.
Ya nyuma kidogo huko.
Ah, okay.
Unaona? Wakashangaa. Hela yote ilikuwa $245,000.
Mm. Mm.
Baadaye ikachezwa tena iliyofuata ndio ikafika kwenye 250,000.
Mm.
Na wale watu wanachati nao wananiambia nitumie Tanzania, wanacheki, wanarudi.
Sama.
Kwa hiyo hiyo pia kwa ambaye anaangalia mtazamo huo anakuja anaipa thamani kubwa zaidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo inategemea na jicho La mtazamaji, lakini na mtu ambaye anaangalia. Mtu wa kawaida tu atakuja atakwambia haina maana yote wala nini.
Pige samani kidogo kama nitakupisha kama nimemuelewa Mheshimiwa Rais, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaliuliza hili. Kwa hiyo kwa faida ya watu wengi, ndivyo namna ambavyo wamesema kwamba unachukua deals ambazo zimetokea hivi karibuni. Mfano deal ya Vodacom ambayo ilikuwa na around bilioni 9 kwa miaka mitatu ambayo imefanywa kwa misimu miwili.
Ndio.
Unachukua deal ya NBC ambayo ni around bilioni 2.5, si ndio bwana, kwa miaka mitatu.
Kwa mwaka mmoja ile 2.5 bila kodi ni mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja. Yes, kwa mwaka mmoja.
Sasa ukitaka hapo unajumlisha na kodi,
Okay.
Times.
Aha. Ndio napata thamani halisi.
alafu
Kwa miaka.
unajumlisha na kodi, lakini pia kila mwaka itakuwa inaongezeka.
Aha. Na ni mkataba wa miaka mingapi?
Pending negotiation.
Mitatu.
Mitatu.
Mitatu. Kwa hiyo ina maana kwamba bila kodi ni kama 7.5.
Hapana. Ina maana mwaka ujao haitakuwa tena 2.5.
Anasema yani kwa sasa hivi kwa hesabu tu haraka haraka kwamba sasa hivi hawezi kwenda
Huwezi kwenda hivi.
Yeah.
hivyo. Kwa maana kwamba tuichukulie kwa mwaka tu.
Huwezi kwenda hivi.
Kwa mwaka sawa.
Chukua kwa mwaka, yani huu mwaka, lakini kwamba mwaka kesho
Itaboreshwa kidogo.
Pending, yes.
itakwenda zaidi.
Sawa sawa.
Sasa nilipokuwa naelekea ni kwamba
Na hakika kwamba kutokana na hesabu zangu, kwa mfano huyu kasema ya Vodacom ilikuwa bilioni 9 kwa miaka mitatu. Kwa hesabu ambazo mimi nazifahamu, hii itakuwa zaidi ya bilioni 9.
hii ya sasa hivi, si ndio?
Hii ya jana. Hii ya jana.
Nice.
Hii ya jana.
Okay.
Sawa. Azam ameweka bilioni 225, 26 ambayo ukigawanya kwa maana ya kwa kila msimu inakuja kama bilioni 22, 21. Kwa mtu ambaye labda anaangalia sasa kutoka hii mikataba mingine akaenda kwenye ile wa Azam kwenye business, kuna kitu kimoja wanasema panic buy. Ni sahihi kusema hivyo au ikoje kiuhalisia?
Ndio maana nikakwambia wewe umezungumza ligi.
Yes.
Anayeshiriki ligi tumeangalia kwa upande wa dili ambazo zimesainiwa na bodi ya ligi na TFF.
Yes.
Nenda tena kwenye dili ambazo zimesainiwa na vilabu.
Yes.
Dili za Simba Yanga, nenda dili ya Azam, nenda KMC, nenda Mbeya City, nenda Coastal Union, nenda nani. Lakini pia urudi uangalie na thamani za wachezaji.
Yes.
Wachezaji wamesajiliwa kiasi gani? Nikwambia yani ni process ndefu sana.
Okay.
Ni unaangalia tu jinsi gani transfer issues hizi zinakuwa. Je, wachezaji hao wamenunuliwa kiasi gani, thamani yao kiasi gani? Je, wale waliouzwa wameuzwa kiasi gani?
Yes. Sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Rais, nafikiri tupa kidogo mjibu kidogo.
Ya, twende.
Kuna ishu moja ambayo tunaizungumza kwamba unavyoongeza thamani ya mchezaji, quality ya mchezaji anakwenda kuboresha quality ya klabu, ikimaanisha kwamba matokeo, timu inavyocheza kwamba ina quality players na vitu kama hivyo. Tunazungumzia pia katika ngazi ya vilabu, lakini tunakwenda kwamba klabu inapokuwa na wachezaji bora inakwenda kuchukua nafasi pia kwenye timu ya taifa, kwamba huyo mchezaji anakwenda kuwa ni bora pia kwenye timu ya taifa, uwakilishi wa timu ya taifa wanakwenda kwenye ngazi za kimataifa, na kama ulivyokuja ulizungumza awali Mheshimiwa Rais kwamba ndio maana hata sasa hivi Tanzania inatamkwa tamkwa sana hata kwenye medani ya kimataifa kwamba kusikia siku AFCON tumo, sijui kwenye World Cup qualifier tumo na vitu kama hivyo, ni kwamba tumepanda thamani, quality ya wachezaji wetu imepanda pia. Kusema unazungumzia thamani sio kwamba mchezaji analipa bilioni 2 au si milioni 1, hapana. Yeye kama yeye, kama mashine ambayo inafanya kazi, kwamba mashine imeboreka. Na hiyo inatokana pengine na ushindani uliopo kati ya wachezaji wa ndani na wa nje. Majuzi hapa imeibuka issue ya mchezaji Kibu Denis. Nafikiri tupatupa kwa sababu muda wetu unakimbia, tulizungumzia hili kidogo.
Yeah.
Kwamba tumekuwa na wachezaji wengi sana wa quality ya hali ya juu katika nchi yetu tangu enzi hizo Mzee Karia mwenyewe unacheza mpira, na mpaka hivi sasa tunaona vijana wetu, na kutokana na mabadiliko ya teknolojia, advancement ya teknolojia, wanaangalia mipira kutoka sehemu, wanajifunza na vitu kama hivyo. Tunategemea kwamba tuna watu ambao ni wengi, lakini nafasi katika timu ya taifa kidogo kuna ufinyu, kwamba hatuwezi kuenda wote timu ya taifa, kwamba wewe una ubora basi na una ubora tukajazana kule. Tumeona juzi shirikisho likimpambania sana mchezaji Kibu Denis kupata uraia wa Tanzania. Hebu pengine hebu hili liweke sawa. Unajua kuna watu wanamfahamu Kibu Denis toka akiwa Geita Gold, anakwenda sijui Mbeya City na vitu kama hivyo. Imekuwaje ameitwa tu kwa mara ya kwanza ikagundulika kwamba pengine hakuwa raia au alikuwa raia? Hebu tupe kidogo in brief issue ya Kibu Denis. Mheshimiwa Rais Karia.
Nisingependa kuongea sana hili kwa sababu liko kwenye taasisi ya serikali, lakini sisi Kibu Denis kwanza ameapia kwenye registration yetu, kwa maana ya kwamba kwa Geita Na sisi tunaposajili, ina maana huko alicheza timu daraja la tatu, lakini madaraja ya chini mara nyingi yanakuwa ya usajili wao ni waishia mkoani.
Na.
Ndio.
Sasa hivi tunataka tutengeneze ile nani hii, wote waingie kwenye FIFA Connect
Kitaifa.
Ndio.
ili wawepo pale. Lakini pia tunaposajili kwenye ligi zetu hizi, timu inapoleta tulimchukulia Dennis kama ni Mtanzania tu, na bado alipata transfer kwenda Mbeya City
Sawa.
Mm.
kama Mtanzania na amecheza. Alipokuwa Mbeya City mwalimu akamuona, na kawaida mwalimu wa timu ya taifa anaangalia ligi inapocheza na anapouliza wachezaji ambao ni wa Tanzania kuna registration pale, status yake ni Mtanzania. Kwa hiyo akamuita timu ya taifa, akacheza akaperform vizuri.
Mm.
Tunakwenda kwenye mashindano, kawaida wachezaji wetu wote lazima kitambulisho chao sisi ni passport. Kwa hiyo tukaanza michakato ya kuwatafutia wachezaji passport, sio yeye tu, wengine wote ambao walikuwa hawana tu. Na bahati nzuri tulimkuta ana na national ID alikuwa nayo, kwa hiyo tukapeleka si uhamiaji. Kuna vitu wanataka. In fact kwanza niwashukuru, wako makini sana.
Yes.
Kwa hiyo kutaka wanahitaji uthibitisho, hata kama ni mchezaji lazima uthibitisho wa wazazi wake, uraia. Sasa hata wewe kama huna passport leo ukenda utaambiwa lazima utoe uthibitisho.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tukamuuliza yule kijana, akaeleza wazazi wake wako wapi. Mmoja kuna mahali kwingine yupo, mwingine yuko upande tofauti, mikoa tofauti. Kwa hiyo uhamiaji wakafanya kazi yao, uhamiaji wa hiyo mikoa wakapata taarifa. Baadaye kutokana na maelezo uhamiaji wakatujibu, bana huyu ameingia hapa akiwa mkimbizi, ana shida.
Kuna shida.
Kwa kamhoji mwenyewe na akawa mkweli, akaeleza, akaandika, akaomba uraia. Na hiyo sio jambo la ajabu. Wakimbizi wengi wameomba uraia kutokana na status, na wengine kama kunakuwa na special cases, labda ni mwalimu au engineer au nani tunahitaji. Naomba. Kwa hiyo sisi sana sana tuliombwa tu kwamba kama mnahitaji kwa haraka na nyinyi anahitaji kutumika, au mchakato wake unaweza kuchukua muda mrefu, kwa na nyinyi muandike barua ya kusisitiza ile status. Kamuuliza mwalimu, mwalimu akasema kama inawezekana na kama tayari serikali ina nia ya kumpa uraia kwamba awe raia wa Tanzania, na kawaida mpaka wakati huo ina maana alikuwa haholdi passport ya nchi yoyote. Kwa hiyo yeye passport yake itakuwa Tanzania ndio passport yake ya kwanza, kwa sababu kaingia akiwa mdogo hapo. Kwa hiyo sisi tukaandika tu barua kuomba kama vile kufacilitate ile swala liende haraka, na kwa sababu tunamhitaji na kipindi hiki mwalimu anaona kwamba yuko kwenye mipango yake, basi ni hivyo.
Mm.
Swala mengine
Kuna historia yoyote ambayo inafanana na Kibu Denis? Kwa sababu tumeona wachezaji wengi ambao ni raia wa nchi jirani wakija kucheza hapa, lakini baadaye inakuja kugundulika kwa nini fulani huwa haitwi, lakini amecheza ligi ya Tanzania muda mrefu. Kuna mifano, kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wakicheza timu ya Milambo ya Tabora walitoka nchi jirani kama Burundi kule, wakina Feruzi Telo na vitu kama hivyo. Yaani sasa nataka nimezungumza tu kutaja hayo majina ambayo tunayafahamu. Kuna historia yoyote wewe kama mfuatiliaji wa mpira, kipindi ambacho hujakuwa katika uongozi wa juu kabisa wa mpira Tanzania, kwamba kimewahi kugongana na historia ambayo imetokana na ambayo inafanana na Kibu Denis kwenye umuhimu huo?
Nahisi kuna wachezaji kama wengine waliomba uraia kama kina Damian Kinti, mpaka alifariki juzi, kafariki mwaka jana, sijui kafia hapa Dar es Salaam na akazikwa hapa.
Mm.
Lakini pia kuna makocha pia walikaa, kwa mfano kama nani Zoisaba, kuna wakati alitaka kuomba uraia.
Thousand.
Lakini pia nina kocha mwingine ambaye pia amehudumu timu za taifa, hata sasa hivi yuko kwa michakato na anataka awe raia. Kwa hiyo kwenye mpira kama profession yoyote nyingine, halafu masuala ya uraia yako yana taratibu zake.
Then exist.
Mm.
Na unajua tatizo linakuja hili kwa sababu kasajiliwa Simba, ndio inaanza hiyo kelele.
Na hilo nalo ni neno, maana kila sana.
Lakini kule sisi Kibu hazuii kuchezea Simba, kwa sababu hata kama angekuwa sio raia wa Tanzania angeendelea kucheza kwa sababu kuna raia ambao sio raia wanacheza.
Mm.
Lakini sisi shida yetu sisi Tutashindwa kupata uraia wa Tanzania kama tayari pia una passport ya nchi nyingine.
Yes.
Inakuwa ngumu sana kama una passport ya nchi nyingine. Hata sisi kuna Watanzania wanacheza nje.
Tayari wana passport za kule.
Asili yao ni Watanzania, lakini tayari kule wana passport za nchi nyingine. Mpaka aiache ile passport aamue kuomba sasa passport ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu tu cha kawaida tu, lakini ambao wana mandate na wanajua taratibu zote ni idara ya uhamiaji. Lakini mimi niwashukuru tu kwamba wako vizuri na mechanism zao ziko nzuri, ndio maana hata waligundua yote hayo. Sasa badala ya kushukuru sisi tunaanza kwa sababu mpira tumeugeuza, kila mtu anajifanya ni authority ya mpira. Basi huko authority ya mpira mchallenge Karia, basi unaichallenge hata uhamiaji.
Tupa tupa, naona una swali lako moja hapo, lakini wakati unauliza na mimi la kwangu liingiza ndani kwenye swali lako kwamba inaonekana thamani ya Kibu Denis imekuwa ni ya juu sana kiutendaji katika timu ya taifa.
Naam. Yeah. Okay.
Pengine hilo atalizungumzia vipi? Endelea na swali lako. Nafikiri amelipata.
Sawa. Ajibu kwanza basi kwa sababu mimi
Sijasema imeonekana utendaji wa juu, hapana. Yeye ameonekana ni potential.
yes.
Mwalimu kamuona kwenye ligi na kila mtu kamuona kwenye ligi. Amemuona ni mchezaji mzuri. Na kama walivyoitwa wengine, naye ameitwa. Na bado katika mechi ile ambayo amechezea timu ya taifa ya mechi ya kirafiki kaperform vizuri. Sasa basi hebu mimi nadhani tumwache Kibu sasa hivi.
Sawa.
Tusije tukamchanganya kila siku tunaongea mpaka kiasi ambacho tukamtoa nje akaperform tofauti na vile ambavyo tunatarajia. Alafu baadaye tutarudi kwamba amepewa uraia lakini ana haki. Bali ya kwamba hata kama sio mchezaji mpira ana haki ya kupata uraia wa Tanzania kama atakuwa amekizi matakwa yaliyowekwa na sheria zetu.
Sawa sawa.
Sawa. Mheshimiwa, tukiwa kwenye historia ya soka kuna vitu tofauti tofauti vimetokea vikiambatana na soka. Miongoni mwa vitu hivyo ni inafahamika kwamba logo ya Vodacom ni rangi nyekundu, sana sana imetawala, nadhani kuna nyeupe pia kama nitakuwa sawa, lakini walipoingia Young Africans, Yanga wali demand nadhani ikatumika, wakawa wanatumia nyeusi, waliwekaga kama kuna dot fulani nyeusi. Lakini pia logo ya GSM ni inafahamika ni nyekundu, nyeusi, na ina rangi hizo sana sana. Lakini pale kwa Young Africans ukiangalia kwenye jezi kuna njano na kijani, iko hivyo. Sasa tuna mdhamini mwingine mpya ambaye ni NBC. NBC logo yake imetawaliwa na twiga mwenye rangi nyekundu kwa namna moja au nyingine. Huku kwenye mitandao, kwa sababu hatuwezi kupuuza, kwa sababu ni jamii, ndio jamii na ndiko tunakoishi. Kuna tayari kuna joto kwamba bwana twiga huyu, twiga huyu, twiga huyu na vitu kama hivyo. Wengine wamezungumza kwa kutaniana, wengine wamezungumza kwa mihemko na vitu kama hivyo. Pengine jambo kama hili sasa rasmi limefika kwenu?
Halijafika na wala haliwezi kufika kwa sababu sisi tuna kanuni, na wala siwezi kumzungumzia GSM, siwezi kumzungumzia Vodacom, wala siwezi kumzungumzia NBC.
Sawa. Ndio. Ambazo
Sisi kanuni zetu zinasema wazi.
Ndio.
Kama ukisoma itakueleza wazi. Lakini pia jukumu letu sisi ni kulinda matakwa ya mdau wetu, mdhamini wetu, kuhakikisha kwamba anapata mileage kama ambavyo anataka yeye. Na hayo mabadiliko yote yanayotokea sisi hatuhusiki. Lakini kama masuala hayo ukiwauliza hao wanaohusika watakujibu. Sisi kama hatuna taarifa yoyote na mdhamini akisisitiza, tutabaki kwenye kanuni.
Sawa.
Nafikiri pia hilo swali Tupa Tupa umeuliza swali kama ni coincidence, alikuwa anauliza ndugu yetu God bless Mchao
Ah.
kutoka kule Moshi Kilimanjaro. Ameuliza swali kama hilo kuhusiana na hizi siasa za rangi rangi katika hizi klabu mbili.
Okay. Sawa sawa.
Nafikiri Tupa Tupa kuna swali lingine ambalo itabidi tumuulize Mheshimiwa Rais atufafanulie kidogo kuhusiana na mechi ya leo ya ambayo kimsingi ni hii sasa ni bendera yetu ya taifa itapepea
Qualification kwa nia kufuzu.
dhidi ya Benin. Lakini kabla ya hilo kidogo tu tugusie, tumezungumzia udhamini wa ligi kuu ya soka na thamani yake jinsi inavyopanda. Kidogo tu kwa ufupi, ndugu zetu daraja la kwanza wategemee nini huko na wenyewe? Kuna ahueni inakuja.
Kuna kazi kubwa sana lakini mimi huwa sichoki.
Mm.
Nahangaika na nahisi muda si mrefu
Mambo yatakaa.
mwanga utaonekana.
Inshallah.
Tuombe Mungu mwanga utaonekana, na ndio maana mmeona tumebadilisha daraja la kwanza tunaita championship, daraja la pili tunaita Ligi 1. Yote hayo ni kutapatapa kuhakikisha kwamba angalau tunaweza kuivutia, kwa sababu kila mmoja unakuta anang'ang'ania ligi kuu. Kwa hiyo tutaangalia, sisi tumeamua tutumie busara na kuhakikisha kwamba angalau tunakwenda kama hizi ligi zetu kama package. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, tuko katika hatua ambazo nahisi kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia tutaweza kufanikiwa.
Mm. Tanzania na Benin leo, Mheshimiwa Rais, unasemaje? Tunakwenda kupambana kutafuta pointi 3 tukiwa nyumbani.
Tunakwenda kupambana na pointi tatu, na pointi tatu ni muhimu.
Mm.
Jana muda mwingi nimeshinda na wachezaji baada ya kutoka kwenye nani ile ya kusaini, nilikuwa na wachezaji mpaka jioni, hata mazoezini tulikuwa wote, morali iko juu. Lakini pia statement ya mwalimu umeiona, statement ya captain.
Mm.
Lakini pia kawaida sisi tunasema kwamba pale kwa Mkapa hatoki mtu.
Okay.
Safi sana hiyo, nzuri. Mm.
Kwa hiyo sisi kama shirikisho tumefanya sehemu yetu, mwalimu naye na wachezaji, yale waliohitaji tumeyatimiza kwa kiasi kikubwa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo imebaki wachezaji kuingia uwanjani na kudra za Mwenyezi Mungu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu, ingawa na wenzetu tunaomba Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunahitaji zaidi ushindi huu kwa sababu tumeumia sana.
Kwa muda mrefu.
Kwa hiyo tunataka tucheke.
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo tutarajie mazuri, na ni wasii wa Tanzania wafanye dua zao kwa imani zao, lakini pia wote tuwe na dhamira moja, kwa sababu tukiwa na dhamira moja huwa siku zote tunashinda.
Mm.
Siku ukikuta timu inakwenda kucheza kunakuwa na methali tofauti tofauti, pia unakuta uwanjani mambo yanakuwa magumu.
Mm, ni kweli. Makundi makundi. Mm. Kweli, kweli kabisa.
Lakini ni matarajio yetu kwamba hiki nacho ni kipindi chetu cha Watanzania.
Inshallah.
Deal ya Voda chini yako, deal ya NBC chini yako, deal ya Azam chini yako, deal ya TBC chini yako, deal ya deals nyingi zimefanyika, lakini pia hadhi za wachezaji zimepanda, hadhi ya ligi yenyewe tunaona imepanda, watu wanauzwa kutoka hapo wanaenda Ahli huko, hadhi ya soka letu linazungumziwa kwa ukubwa, tumepata rais ametutembelea na vitu vingine vingi sana ambavyo ni matunda yametokana na wewe na uongozi wako. Lakini kwa isivyo bahati, mara kadhaa kuna taasisi fulani imekuwa imeeleza kwamba kwa nia nzuri au kwa namna moja au nyingine, kwa faida ya soka la Tanzania na Tanzania ina shaka kidogo kwenye matumizi ya fedha na vitu kama hivyo, nisingependa kuitaja. Hii ni sawa na kusema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, au ina maana gani kwako mheshimiwa?
Ujue ni vizuri ukihitaji awe taasisi. Ni vizuri ukihitaji awe taasisi.
Ni vizuri nikihitaji
Hitaji.
taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa.
Sawa, taasisi si inakuwa na mashaka na inapelekaga watu kwa vyombo vya sheria.
Yes.
Sasa toka yamezungumzwa hayo, umewasikia?
Hapana.
Wakizungumza yanakuja.
Yanapita.
Kitu ninachoomba tu kwamba kama kuna mambo yalizungumzwa ikaonekana kwamba vile, basi pia inapoonekana kwamba kila kitu kiko sawa, basi vyombo vya habari na nyie sasa mzungumze, mwende mkawaulize, mtoke.
Yes. Kwamba bwana.
Sawa, mimi siwezi kusema isipokuwa mimi najiamini. Kwanza kwenye usimamizi wa fedha sisi sasa hivi Afrika ni modo. Usimamizi wa fedha Afrika ni modo, lakini pia hivi niambie, kama kuna sehemu ina tatizo, watu wangeleta hela yao?
Mm.
Hapana.
Nyinyi ndio mnaokuza, waandishi wa habari ndio mnaolikuza kwa sababu zenu za msingi na vipindi fulani, ikiwa tunaenda uchaguzi au basi kuna jambo Ndio.
Taaluma yako.
Watu wana
Mheshimiwa Rais wa shirikisho, we taaluma yako kabisa, kwa sababu hii ni kwa faida ya mdau. Taaluma yako hasa ni ipi?
Mimi ni mhasibu.
Asante sana. Sawa. Nafikiri tumezungumza vya kutosha. Unajua mheshimiwa, mimi nazungumza haya kwa sababu kwamba Karia ni mtu gani? Karia ni mtu aina gani? Ni swala ambalo tunatakiwa tulijue mapema kabisa, pengine kuja ulisoma shule wapi, lakini mara nyingi vinakuwa sio vitu vya msingi sana. Issue ya taaluma na nafasi uliopo pia ni vitu ambavyo lazima watu wavijue kwamba ni rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania, lakini taaluma yake ni ipi? Ni mhasibu. Tunategemea hesabu nzuri kutoka kwako.
Mhasibu.
Leo bana Mheshimiwa Karia, ni siku au kumbukumbu ya kuzaliwa kwa rais wetu mstaafu wa awamu ya 4, Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wetu, mzee wa michezo kabisa.
Mzee JK.
Yaani ni mtu ambaye hakuna doubt ni mtu wa michezo kweli kweli.
Kabisa. Nafahamu.
Kwa hiyo tumpongeze kwa hilo kwanza, kwa kutimiza miaka yake kadhaa, lakini kikubwa kwamba tunafarijika kuwa na mtu ambaye amewahi kuiongoza nchi katika ngazi ya juu kabisa ya urais, lakini ni mtu ambaye anapenda michezo mpaka kesho kutwa, na hilo halipingiki na iko wazi kwamba huyu ni mtu ambaye yuko upande pale Jangwani.
Kabisa.
Yeye ni shabiki kindakindaki wa Yanga, lakini uwepo wake tu katika michezo pale juu inazidi kufanya hamasa kuwa kubwa kwamba mpaka mzee Jakaya bwana anapenda mpira. Hebu zungumza chochote kidogo tu kama neno kwake katika siku yake hii muhimu, mzee wetu mzee Jakaya Mrisho Kikwete popote alipo, kama anatazama basi apate salamu zako.
Kwanza nimtakie kila laheri kwa siku yake ya kuzaliwa, lakini nimwambie vijana leo watampa zawadi ya keki ya kuzaliwa kwake kwa maana ya ushindi wa leo wa kuifunga Benin. Na kama yuko Dar es Salaam, ingawa mwenyewe alishasema kwamba akija wanamsema nini, ingependeza kama angekuwepo uwanjani, lakini hata huko atakakokuwa atakuwa anaangalia TV, atapata zawadi yake ya kuzaliwa. Lakini mimi nimshukuru sana kwa sababu hata yeye ndo ambaye kipindi kile ambacho mimi sasa hivi na struggle kwa ajili ya timu za taifa, kipindi cha uongozi wake tulipata udhamini wa TBL na timu za taifa zilikuwa hazina shida yoyote, lakini bado aliongezea kumlipa kocha wa timu ya taifa, makocha wa timu za taifa mishahara.
Ndio.
Kwa hiyo bado viongozi walioko nadhani wananisikia, tutahangaika kutafuta wadhamini wa timu ya taifa, lakini swala la mishahara likirudi kwa makocha itakuwa litatusaidia sana. Kwa hiyo pia kwa siku yake ya leo tukimkumbuka pia nimeona tu yakumbushe hayo. Na bahati mbaya tu kipindi hicho mimi nasema ingekuwa mimi ni rais na zile tulikuwa tunapata saizi tungeshakuwa tuna uhakika wa kwenda Qatar.
Toe na wito.
Asante sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Soka nchini Tanzania, TFF.
Kuna jambo kidogo.
Kuna kitu na kama nimekukatiza?
Ligi jana tumepata mdhamini.
Ndio.
Ligi inaonyeshwa na dhamira yetu sisi na wadhamini wetu ni kuonyesha mechi zote, lakini kuna masuala ya viwanja bado yana matatizo makubwa. Viwanja vyetu bado haviridhishi. Kwa hiyo kuna baadhi ya viwanja naomba nivitaje, na viongozi wa mashirikisho ya vyama vya soka vya mikoa hiyo, viongozi wa serikali na viongozi wa kisiasa washikamane, ama sivyo baada ya hii kipindi kifupi hiki, baada ya ligi kusimama na ya mashindano haya, kama havitakuwa vizuri tutaondoa mechi kwenye viwanja hivyo.
Kwa ufupi unaweza kuvitaja?
Uwanja wa Morogoro Jamhuri, uwanja wa Moshi
Jamhuri.
KMC. Nani ushirika?
Ushirika.
Ushirika, uwanja wa Dodoma
Jamhuri.
Jamhuri. Bado kwa taarifa nilizozipata jana, hivyo viwanja bado vina matatizo, lakini viwanja vingine ambavyo tunaomba ule mkono wa TFF wa kuvisapoti hivyo viwanja, tukaweka nyasi bandia, pichi ni nzuri, tunahitaji angalau huduma za majukwaa, vyumba vizuri vya kubadilishia nguo, vyoo vya Watazamaji, ama sivyo vitafungiwa pia kwa masuala ya kiafya na kiusalama. Uwanja wa Nyamagana na uwanja wa Kaitaba
Kagera.
Kagera. Kuna viwanja vichache tu ambavyo kutokana na taarifa ya jana ambavyo vinakizi angalau nani hii matakwa, tuwapongeze kidogo.
Ndio.
Naomba nivitaje viwanja hivyo. Kama kawaida, uwanja wa Taifa wa Mkapa, uwanja wa Chamazi.
Safi. Safi.
Kuna uwanja ambao hakuna timu inayochezea ingawa wamecheza mechi moja, uwanja wa Black Rhino Academy Karatu,
Karatu, yeah.
Safi.
na ule ndio uwanja katika viwanja vya nyasi za kawaida natural grass, ndio nataka iwe waende wakachukue elimu pale.
Elimu pale.
Uwanja wa Nyamagana majukwaa, pichi nzuri, tutakwenda. Halmashauri ya jiji isipojitahidi kujenga majukwaa, hatutapeleka tena mechi pale. Kwenye uwanja wa Kaitaba pia kama majukwaa hayataboreshwa na vyoo havitaboreshwa pia vinaweza visiwepo. Lakini uwanja wa Uhuru uko vizuri, uwanja wa Mkwakwani Tanga uko vizuri, uwanja wa Mbeya uko vizuri, uwanja wa Mara uko vizuri, uwanja wa Sumbawanga uko vizuri, Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Uwanja wa Ilulu uko vizuri, lakini pia kwa sababu baada ya muda watakwenda tena kuchezea nani Majaliwa Stadium Ruangwa, kwa hiyo tutataka warekebishe.
Lindi. Namu.
Tutakuwa wakali sana.
Sawa sawa.
Na kutokana na utawala bora, mimi nishaka simu madaraka kwa kamati ya club licensing na secretariat ya bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo wala wasije wakanipigia simu kuhusu masuala ya viwanja, watekeleze hayo ambayo yanastahili.
Tukushukuru sana Rais wa Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF. Muda wetu kiukweli kabisa umetutupa mkono na kuna vitu vingine vya kufanya.
Sawa.
Tunashukuru kwa muda wako, lakini tunashukuru pia kwa ufafanuzi katika maswali mbalimbali ambayo tumekuuliza sisi na kwa wadau pia.
Sawa sawa.
Tukutakie kazi njema, lakini pia tupambane katika siku ya leo tuweze kupata ushindi dhidi ya Benin. Mtazamaji wa Clouds TV, hadi kufikia hapo ndo tunahitimisha 360 kwa siku hii ya leo. Na imani kabisa kuanzia pale saa 12 za asubuhi hadi muda huu mengi tumeyazungumza kwa faida yetu na kwa faida yako. Tunakuomba tuendelee kutuamini. Kesho pia ni siku, tukutakia siku njema na uendelee kutazama Clouds TV. Asante kwa sasa.